Tanga Television, the City Station.
Pia maadhimisho haya kuwahamasisha kina mama wajawazito kuhudhuria kliniki mapema mara tu wanapojigundua kwamba wajawazito. Ni kama asilimia 27 tu katika kila wanawake wajawazito 100 ni wanawake 27 tu kati ya 100 ambao wanahudhuria kliniki katika wiki 12 za mwanzo za ujauzito wao. Nimeshazaa mara mbili, nimekunywa hizi dawa, wala hazina kichefuchefu, wala hazina harufu yoyote, wala huwezi kusikia kitu chochote. Kwa hiyo nitoe wito kwa kina mama wajawazito, tunapopewa vidonge hivi vya folic acid tusiache kunywa, tuvitumie ili mwisho wa siku tuweze kuwakinga watoto ambao tutawazaa kupata madhara ikiwemo tatizo hili la kichwa kikubwa na mgongo wazi. Katika kila watoto 1000 wanaozaliwa nchini, watoto watatu wanazaliwa na tatizo la kichwa kikubwa na mgongo wazi. Kwa hiyo ni tatizo kubwa. Tuna mwaka tunapata watoto takriban 4800.
Jamii kubwa ya Watanzania hawana elimu juu ya sababu ya tatizo hili na kinga yake. Kama tulivyosema, juu ya chanzo kikubwa cha tatizo hili ni ukosefu wa vitamini ya folic acid ambayo hupatikana katika baadhi ya vyakula kama mboga za majani na matunda, na kumeza vidonge vya folic acid miezi 3 kabla ya kushika ujauzito. Ukosefu wa elimu hii umesababisha kuongezeka kwa watoto wanaozaliwa na tatizo hili. Hivyo tunaiomba serikali kupitia Wizara ya Afya na Ofisi ya Rais TAMISEMI kushirikiana na ASBAT kutoa elimu maeneo yote.
Kwa hiyo tukiwekeza kwenye elimu, tukajua watu wanaweza kujikinga na staili gani, ikiwemo chakula, mboga mboga. Nimeona pale kuna mabango ya mboga mboga, matunda. Nina uhakika tatizo la upungufu wa folic acid linaweza kutatuliwa. Hawa walemavu wanahitaji mikopo, na mikopo hii inapatikana kwenye makusanyo ya halmashauri, na halmashauri zinatakiwa kutenga asilimia 10 ya mapato yake katika swala zima la kuwawezesha vijana, wanawake na watu wenye ulemavu asilimia 2.
Sasa Tanga TV ipo kiganjani mwako kupitia simu yako ya mkononi. Unaweza kupata matukio mbalimbali ya ndani na nje ya Tanzania. Unachotakiwa kufanya, subscribe YouTube channel yetu Tanga TV Online, lakini pia bonyeza alama ya kikengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.